Hebu twende katika facts
Naam.
kwa sababu tunalingania sisi, hatukashifu.
Naam. Kabisa.
Na wallahi mimi sitetei Uislamu kwa rai yangu, natetea kwa maneno ya Jalla Jalal, maneno ya Mungu na maneno ya Mtume yanatosha.
Naam. Naam. Kabisa.
Rai yangu haina nafasi katika Uislamu, wala nguvu yangu haina nafasi katika Uislamu. Juhudi yangu ndogo yanahesabika kama hata sio msaada, kwa sababu wote Uislamu unakwenda kwa nguvu ya nani?
Naam. Naam. Kwa nguvu ya Allah.
Na leo kama ingekuwa inaenda kwa nguvu ya binadamu, unaona sasa hivi tuko asilimia ngapi?
Ya binadamu usingekuwa na Uislamu sasa. Ni kweli.
Upande huu mwingine ndugu zetu katika ubinadamu wako mara tatu yetu, lakini Uislamu unakwenda kwa sababu dini ya Mungu.
Na unasambaa haraka sana.
Nataka uangalie kamera kwa dakika, tutakwenda kwa haraka haraka.
Naam. Naam.
Kuna hii imani ya msalaba, imani ambayo kwamba imetengenezwa, imani ya kubuniwa, imani ambayo kwamba haiexist, hakuna, nanipata, na ni imani ya shakashaka ya kushika huku huku huku.
Naam. Naam. Kabisa.
Hata leo mimi naweza kujitengenezea, kwa sababu unapozungumzia masala ya msalaba, kuna msalaba unakuwa ni kama moja, hauna.
Naam.
Kuna wale wanaamini Yesu alisulubiwa kwa msalaba wa namna hii, kuna wale wanaamini kuna hii cross, kuna X, unanipata, na mambo mengi ambayo kwamba tumeyazungumza.
Naam.
Hii mada nakupa dakika 6 uyaeleze kinaga ubaga kisomi, na usieleze kwa sababu labda umekuwa Muislamu unataka kutetea Uislamu kwa hawa zako.
Naam. Naam.
Hapana, kwa elimu na evidence.
Vyuo vikuu. Hii hoja ya msalaba, wasomi wengi mpaka leo hii, Wakristo wengi dunia nzima, wacha kwanza niweke wazi, si Wakristo wote ulimwengu mzima wanaoamini kifo cha Yesu, wanaoamini mambo ya msalaba.
Ala.
Kwa hiyo ni baadhi tu ya madhehebu. Wacha hili niliweke wazi. Hii si mada ambayo pengine iko tu moja kwa moja kwamba Wakristo wote wamekubaliana ya kwamba kweli Yesu alisulubiwa na akafa msalabani. Hii ni baadhi tu ya madhehebu, kumaanisha ya kwamba bado ni hoja ambayo haijakuwa wazi. Kwa maana kama ingekuwa ni hoja ya wazi ingekuwa wote washakubaliana, wote ulimwengu mzima. Lakini leo hii kuna theories nyingi zimeundwa katika swala la theolojia. Kuna wengine wanasema hapana, huyo Yesu ambaye mnasema alisulubiwa huyo, hiyo ni historia tu, hiyo ni swala la kufikiria tu kwa akili, yani haikukua, yani ni sijui tunahitaji, yani ni kama issue ambayo haipo. Kuna wengine wanasema ya kwamba maana katika mji wa Warumi vile, wakati ule msalaba kwanza ni mahali ambapo panaenda mtu mwenye madhambi, mtu ambaye amekosa, amefanya kosa kubwa ambalo haliwezi likaweza kusamehewa, ndo anaishia pale msalabani.
Kwa mfano dhambi kama gani?
Dhambi kubwa sana, dhambi ya kuua, dhambi kubwa sana, ndio unaipelekwa wapi? Pale msalabani. Unakatwa mti hivi, unawekwa ile alama nyingine pale, unaishia pale. Sasa swala zima la Yesu kufa msalabani haliingii kwa akili. Haliingii kivipi? Pale msalabani ilikuwa ni punishment inapewa wale watu ambao wamekosa, watu ambao wamefanya madhambi makubwa. Sasa hoja inakuja, mtu yoyote tu mwenye akili zake, hivi Yesu katika Biblia ametukuzwa sana, hana madhambi. Katika Qur'ani vile vile Yesu, Qur'ani haijamdhalilisha Yesu vile vile.
Mpatie hadhi yake.
Imempa hadhi yake yeye na mama yake, wamepewa hadhi kubwa sana. Sasa nataka tu mtu ajiulize tu kwa akili zake timamu, kama msalabani kunaenda watu ambao wamefanya madhambi makubwa, hivi wao wanaamini kweli Yesu alisulubiwa? Sasa ni dhambi gani ambayo yule Yesu alifanya kubwa ili impeleke wapi? Msalabani.
Zile zile point kwa tunatumia.
Unaona Sheikh Suleiman Mazinge, hii ni hoja ambayo hahitaji mtu aende kusomea university. Yaani unapiga tu bongo tu kabisa. Msalabani kunaenda watu ambao wameasi, wamefanya madhambi makubwa kabisa yani. Sasa huyu Yesu anaaminiwa kwamba katika Biblia yeye hana madhambi. Sasa moja kwa moja wewe kama ni msomi unajua huyu jamaa hawezi kwenda kwa msalaba.
Muhammad.
Hakusulubiwa.
Muhammad.
Naam.
Mimi nimekuja, mimi ni Mkristo.
Naam.
Na hizo mabaki baki yangu, Mathayo amesema, Luka amesema, Yohana amesema, hiyo mabaki baki baki ambayo kwamba ukishika huku huyu mwingine asema hivi, nataka sasa nikinaishe Yesu hajasulubiwa mimi, nikinaishe mimi na mabaki baki yangu haya, nifunze mimi mpaka nielewe.
Naam. Sasa safi kabisa. Sasa
Nikielewa nitakwambia nimeelewa.
Mwanzo Sheikh Yahya, mimi nitakutolea tu aya kama mbili tatu.
Naam. Ehe.
Unajua kwa mtu msomi
Naam.
Akisikiliza kidogo tu hivi anaweza kuelewa, anaelewa.
Machache anaelewa. Naam.
Ukisoma kitabu cha Mathayo vile 26:39, ukianza 39 pale, tunamwona Yesu akimwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwezekana kikombe hiki cha mauti uniondolee, lakini kwa mapenzi yako wewe, si kwa mapenzi yangu mimi.
Naam, naam. Mhm. Mhm. Kombe hii. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukichambua lile andiko vizuri, tunaona kwamba Yesu amempa Mwenyezi Mungu utukufu, mamlaka ya kwamba yeye ndiye ambaye funguo za mauti ako nazo yeye, funguo zote.
Mhm.
Kwa hiyo anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kufa pale msalabani, lakini wewe Mwenyezi Mungu sijui mapenzi yako ni nini, lakini kama ni hivyo basi naomba hiki kikombe uniondolee. Maana alifahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo, na akaomba. Sasa hili ni ombi anampa Mwenyezi Mungu, akaomba. Alipomaliza kuomba akarudi akapata wale wanafunzi wake wamelala, akauliza, vipi bwana, mbona mmelala?
Mhm.
Hamwezi kuomba hata kidogo? Sasa hoja inakuja ya kwamba Yesu alikuwa mcha Mungu na akaomba kile kikombe cha mauti ya msalaba kisimpate.
Nyinyi kina Ndacha sio mnajifanya hamsikii.
Unaona, mimi na kabisa kabisa
Angalieni kanda na msikize. Alafu wewe Ndacha unaniangalia na mwenzako na Kasina. Hapa elimu inatolewa, mnajifanya mnashika simu, angalia clip alafu uelewe.
kabisa kabisa.
Naam.
Kwa hiyo hoja Sheikh Yahya inakuja, Yesu ameomba na akaomba vizuri kabisa ya kwamba ikiwezekana hiki kikombe uniondolee.
Naam. Naam. Ikiwezekana. Naam.
Unaona, yani hapo unataka tu, yani mtu tu anafaa kufikiria hapo kumaanisha moja kwa moja Yesu mwenyewe hakuwa radhi kwenda kusulubiwa
Naam.
Tayib.
kabisa.
Tayib.
Kama angekuwa radhi, kwa nini aombe aseme kikombe niondolewe? Mbona asingesema tu kikombe hiki bwana, wacha mimi nikipitie? Lakini anamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwezekana kikombe uniondolee, kumaanisha ndani ya nafsi yake yeye hayuko radhi, hakutaka bwana.
Hayuko radhi. Hakutaka.
Kwa hiyo
Alafu sasa kupiga muhuri kabisa, ukisoma Waebrania 5 pale 7, bwana Mungu anasema kwa kuwa huyo bwana, yani ile aya inasema kwa kuwa yeye alikuwa mcha Mungu, ombi lake likasikilizwa.
7. Akasikilizwa.
na nyinyi mnasikiliza kweli?
Unaona bwana? Sasa hoja inakuja, mimi nataka nijenge hoja hapa.
Naam.
Hivi ni kweli Yesu alikuwa
Kwanza kufikia hapo unajua nimekufa jameni.
kabisa.
Kifo cha mende.
Hivi kweli Yesu alikuwa mcha Mungu ama alikuwa mdhambi?
Allahu Akbar.
Hiyo naachia kina Ndacha. Lakini hiyo aya imefunga chapter. Unaona eh?
Kwa hiyo
Imefunga chapter. Kwa hiyo hii hoja naam.
wakisoma Biblia vizuri inawafunza kuwa hajasulubiwa.
Hajaenda popote huyo bwana. Si ombi lake lilisikilizwa bwana. Kile kikombe atakinywa vipi? Na ombi lake lilisikilizwa na ikakuwa namna hiyo. Tena malaika akaja akamtia nguvu.
Alafu Sheikh Yahya, jambo la kusikitisha ni kwamba
Naam.
Naam.
ndugu zetu wanaamini vitu ambavyo hata haviingia, kama Sheikh alivyosema.
Kabisa.
Naam.
Kwa sababu sasa ukisoma Mathayo 27:45, Yesu analia pale msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani.
Naam. Eloi Eloi sabaktani.
Naam.
Kisha anarudi kumuuliza Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mbona umeniacha?
Naam.
Kama ingekuwa kweli hili swala la kufa kwa Yesu, Yesu analikubali na ni amri ya Mungu, mbona arudi tena amuulize Mungu, mbona umeniacha?
Mhm.
Mbona umeniacha?
Alafu ukirudi ukija kusoma Matendo 10:39, maandiko yanasema Yesu aliuawa kwanza chini, kisha akasulubiwa
Akasulubiwa.
Akasulubiwa baadaye.
baadaye pale juu. Hau
Sasa unaona vile anavyochanganya changanya, kumaanisha ni jambo ambalo
halina
Kumbe ni
halina
ushahidi,
madai ya uongo.
ushahidi.
madai ya uongo tu.
Unaona eh? Alafu ukisoma vile vile, nikiongezea point ya Sheikh Mazinge, ukisoma Marko 15 pale, ukishuka na polepole kuanzia mpaka 17 pale, utaona kwamba yule Bwana Yesu kabla hajasulubiwa alivishwa vazi la rangi ya zambarau. Kienda kwa Yohana akamwambia a, haikuwa zambarau, ilikuwa ni nyekundu. Sasa hoja inakuja, ni Yesu yupi alisulubiwa? Ndio maana sasa Qur'ani imepiga msasa katika Suratul Nisa sura ya 4 157 ya kwamba hiyo ni dhana tu alionayo, ni jambo ambalo halina uhakika. Ni dhana, huyu anasema hivi, anasema hivi. Kwa kifupi, yote hii ni theory tu ya mwanadamu, haina ushahidi wowote. Hapa mtu hawezi nibabaisha mimi, sio jambo ambalo liko straightforward. Huyu anasema ni madai,
Kwa hiyo yanabaki ni madai ya uongo.
Madai ya uongo.
ni madai. Kilichobaki ni madai.
Haiwezekani vitu kama hizo.
Kilichobaki ni madai.
Kwa hiyo unaambia Wakristo wakisoma Biblia vizuri Yesu hajasulubiwa.
Kilichobaki ni madai. Mimi sitaki kuwadanganya. Wasome Biblia vizuri tena sana. Waisome vizuri sana. Lakini mimi nitawaambia tu kwamba hii hoja ya msalaba ni hoja ambayo haina ushahidi Haina uthibitisho wowote kwa ufupi.
Hajafika msalabani.
Bwana Yahya, hakuna mtu ambaye alienda msalabani.
Hiyo bwana. Yesu bwana alikuwa mcha Mungu.
Imebaki ni kile kitu kimebaki sasa ni kuhubiri kwa ukali. Nani
Kabisa.
Ni kivipi?
naona bana kwa riba la shinte raba ushinde toka brrr, na vitu ambavyo yani unajua kuna ile sauti ya kama unalazimisha kitu.
Unaona maneno haya. Na unajua ni kwa nini wanafanya hivyo? Ile ni kujitafutia sadaka.
Kwa nini wewe unafanya vitu ambavyo
Unaona hivyo wanavyofanya Suleiman Mazinge. Sasa pale kukiwa na washiriki pale wa nguvu, wakiona mchungaji anatetemesha sauti kama hivyo, wala wanasema huyu ndiye mchungaji. Sadaka yote
bila hivyo rafiki yangu mambo hayaendi.
Unaona?
Janja janja.
Kijanja janja.
Ni janja janja tu ndugu. Yaani na wewe na tunasema hivi si kwamba ati
Jamaa anakukanyaga vidole hivi, alafu anakusukuma, alafu jamaa anaanguka mwa nguvu za maombi.
nafikiri Yahya wewe ni shahidi.
Unaona?
Naam.
Kuna ile sinema ambayo imeaktiwa na ule mjamaa Mwingereza msanii wa kama vile Bongo Movie.
Naam. Naam.
Huyu jamaa ndo sinema zake nyingi zinakubaliwa.
Naam.
Anaitwa Brian Deacon.
Naam.
Mtazamaji, kama unaweza kwenda kwa YouTube andika Brian Deacon.
Naam.
Huyu ni msanii kama vile Diamond na wengine, lakini amewachezea sinema ile ya Yesu, kusema ni Yesu.
Naam. Naam.
Sasa alikuja hata hapa Kenya wakati mwingine.
Alikuja hata hapa Kenya hapa amekuja. Mara nyingi sana.
Alikuja.
Sasa utakuta huyu jamaa ameact uongo kwenye hiyo sinema yake, ameact kinyume hata na Biblia. Biblia wakati Yesu anaponya mtu alikuwa akiongea maneno mawili tu, enenda mama, imani yako imekuponya,
Imani yako ni kweli.
Imekuponya
ama enenda iwe kwako kama utakavyo.
kama utakavyo.
Haya, njoo leo sasa pata wasanii, toka toka, receive, brrr, aha, riba bashinte rababo shinde riba baba tandarababe. Kinshasa. Kinshasa ni Kongo, ni mji mkuu wa Kongo.
Ni kule Kongo kule.
Hasa hata ieleweki hawa watu sio inakuwa kuwaje, na amesimama kwa msimamo, anakuambia ni roho anaongea.
Naam. Pastor Pure aliishia wapi? Pastor Pure sio?
Pius Muiru hatumsikii tena kaka yetu
Pius Muiru.
Huyo si kaenda na maji hivyo.
yule. Tunataka sisi tuwalinganie kwanza, tunataka Sheikh Yahya, tunataka Sheikh Yahya hawa makasisi wakubwa, hebu tufanye mjadala na wao, kwa sababu tunaona kitu wanachokihubiri hata wao wenyewe hakika nao hawana.
Alikuwa akishika redio. Naam. Naam. Kuna vitu vitatu ambavyo kwamba vimeleta kweli taharuki.
Naam. Naam.
Na Wakristo sio wote. Mashallah, ndugu zetu katika ubinadamu kuna wale wajanja.
Naam.
Na hata wamejitenga na makanisa, hawaendi kabisa, wamebaki katika njia panda. Hajui aende huko, hajui aende huko.
Yenyewe wako ndio kabisa.
Lakini wamekemea. Kuna juzi kama miezi 9, miezi 8, miezi 9 iliyopita alitokea mmoja anaongea na simu akidai anaongea na Mungu. Hello, hello sir God.
Ya haya bwana, kuna vituko vinaendelea ndugu yangu, wacha hiyo.
Sasa huyu anaongea na Mungu, kwanza namba ya Mungu gani? Anatumia mtandao gani? Anatumia international ama Safaricom ama Airtel?
Ama Airtel ama Telecom.
Kang'ang'ania. Tena Mungu anatoa bezi hapo. Oh. Hapo hello sir.
Niliona ni South Africa.
Si huyo.
Else, Papa God? What else, Papa God? God is telling me to ask you, why is it He's showing me a heart?
South Africa huu kasisi akiwa ndani ya kanisa anaongea na Mungu, hello sir God, how are you, sijui nani nani nani, ndani ya kanisa.
Alafu kuna huyu
Kuna huyu mwingine naye sijui ni Mnigeria, naye anashika uchi za watu shekhe,
Kuna mwingine anakanyaga migongo ya watu na ambao walale hivi, alafu
walale.
apite juu,
yeye apite juu, yani kama sofa set vile.
La ilaha illa Allah.
Sasa wewe unakubali tu jamaa anakuumiza.
anakuumiza na kiwi zake.
Ndio upuzi huo.
Lakini kwa nini inakuwa ni rahisi mtu kwenda kudanganya kanisani?
Naam.
Inakuwa rahisi, very simple.
Listen to me Mr.
Na
Yahya. Kuna mwingine hapa Tanzania alidai amefufua mtu Gwajima. Mr.
Gwajima, Gwajima.
Gwajima, tunakupenda wewe, ni mtu wa Mungu. Kwa nini useme uongo live?
lakini Gwajima ni msanii nawe.
Na wewe bwana msanii mkubwa huo.
Kwa nini useme uongo live kakaangu?
Gwajima ni msanii.
Anafufua mtu.
Alafu kijana alikuja hapo, kumbe kwa ni mpango tu wa mpango wa sadaka.
Umefufua mtu. Yaani Mungu atusaidie. Na ndugu zangu wa Kristo, basi amkeni basi na nyinyi.
Na si kwamba Sheikh, si kwamba tunachukia Wakristo.
Hatuchukii, sisi tunawapenda.
Hatuchukii Wakristo. Unaona vile wanavyoturushia sisi maneno machafu
Madongo.
Sisi tunawapenda, sisi tunawapenda.
katika mitandao. Wallahi hakuna hata Muislamu mmoja amemrushia tena Muislamu Mkristo pengine kumrudishia. Japo mimi najua pia baada ya hii kanda ikirushwa, mimi niko tayari, najua pale kuna matusi nitapewa, kuna vitisho vitakuja, lakini Allah yuko pamoja na mimi.
Simama shekhe, simama ngangari, simama.
Sisi tuko pamoja na Allah kabisa.
Ukisimama vizuri watachoka kama walivyochoka kumfuatilia Lucky, wao wenyewe watachoka kwa sababu hata waliandika message kuwa watamuua Lucky, watamuua.
Sana kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Na uwe sawa kuanzia leo, na moyo wako na akili yako iwe sawa kwa jina la Yesu. Na watu wote waseme amina. Wote waseme njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo.
Anafufua mtu.
Alafu kijana alikuja hapo, kumbe kwa ni mpango tu wa mpango wa sadaka.
Umefufua mtu. Yaani Mungu atusaidie. Na ndugu zangu wa Kristo, basi amkeni basi na nyinyi.
Na si kwamba Sheikh, si kwamba tunachukia Wakristo.
Hatuchukii, sisi tunawapenda.
Hatuchukii Wakristo. Unaona vile wanavyoturushia sisi maneno machafu
Madongo.
Sisi tunawapenda.
katika mitandao.
Sisi tunawapenda.
Wallahi hakuna hata Muislamu mmoja amemrushia tena Muislamu Mkristo pengine kumrudishia. Japo mimi najua pia baada ya hii kanda ikirushwa, mimi niko tayari, najua pale kuna matusi nitapewa, kuna vitisho vitakuja, lakini Allah yuko pamoja na mimi.
Simama shekhe, simama gangari, simama.
Sisi tuko pamoja na Allah kabisa.
Ukisimama vizuri watachoka kama walivyochoka kumfuatilia Lucky, wao wenyewe watachoka kwa sababu hata waliandika message kuwa watamuua Lucky.
Sana kabisa.
Watamuua, wanaipata kwa sababu alipoenda Tononoka alizungumza akafunguka.